Karibu sana mtazamaji wa VOT Media, hii ni VOT Sport. Mimi naitwa MD6 Mtakatifu. Subscribe YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zinapokuwa zimetoka. Tufuate pia Instagram, Facebook pamoja na X. Kumekuwa na utaratibu wa klabu mbalimbali kote duniani kuwa na usafiri wake. Hapa nazungumzia kuwa na mabasi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kama wanatoka hoteli wanaenda kiwanjani, wanatoka hoteli wanaenda kufanya mazoezi, wanatoka hoteli wakiwa wanaenda sehemu yoyote kama kwenye amsha amsha na kupari na vitu kama hivi hapo hivi. Kibongobongo sasa pia hilo nalo lipo. Tukitazama Simba na Yanga wana mabasi yao, umeona eh? Sasa kwa mara ya mwisho tuliweza kuona klabu ya Geita Gold kutoka pale mjini Geita iliweza kukabidhiwa basi lake. Sasa siku ya jana pia klabu ya Mashujaa kutoka pale mjini Kigoma na yenyewe pia iliweza kukabidhiwa basi lake. Nchi za Afrika imekuwa changamoto kwa baadhi ya klabu ambazo zenye uchumi mdogo kuweza kumiliki magari ama mabasi haya hapo hivi ambayo yana thamani kubwa zaidi. Tukitazama kutoka pale Sudani, mji wa Khartoum, wa klabu moja inaitwa Zalani pale wanatumia gari moja hivi ina pick up huku nyuma, kwa hiyo wachezaji, benchi la ufundi kwa ujumla na viongozi wanapanda pale nyuma kwenye ka pick up. Umeona bwana, hiyo ndio moja ya changamoto ambayo baadhi ya klabu kama hii hapo ya Zalani inakumbana nayo, si ndio? Sasa kibongobongo pia tukirudi, klabu ya Azam ndio klabu yenye basi zuri. Ukipita mtaani kule utasikia watu wakizungumzia basi la Azam kali wewe, basi la Azam zuri wewe. Simba na Yanga kabisa hazioni nyayo katika basi la klabu hii hapo hivi ya Azam. Sasa siku ya jana kama nilivyokuambia hapo awali, klabu ya Mashujaa imeweza kukabidhiwa basi lake jipya kabisa, jeupe kama tishu, linang'aa kabisa. Ukumbuke pia Mashujaa hapo hivi wanatumia rangi ya blue, kwa hiyo na basi hili hapo hivi lina rangi ya blue. Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi ya Tanzania JWTZ Jenerali Jacob Mkunda amezindua kamati ya uanzishwaji wa vituo vya michezo JWTZ pamoja na kukabidhi mabasi matatu katika timu teule za jeshi. Hapa anaizungumzia JKT Tanzania, JKT Queen pamoja na Mashujaa wenyewe. Hafla hii hapa hivi imeweza kufanyika kwenye viwanja vya klabu ya gofu Lugalo pale mjini Dar es Salaam. Kwa hiyo siku ya jana ilikuwa ni unyama kabisa, safi safi, watu wamepari vya kutosha, na klabu hizi hapo pia zimeweza kuwezeshwa katika masuala ya usafiri, ili kesho na kesho kutwa wasije wakaanza kusema bana usafiri na vitu kama hivyo. Ni jambo la pekee tuweze kwa ujumla tuweze kuwapongeza Mashujaa na JWTZ kuweza kufanikisha ila hapo hivi. Kitu kikubwa ambacho tunaweza tukakiamini kwa siku za hivi usoni pia tuweze labda kutarajia kwa vilabu vya Afrika, hususan labda Afrika Mashariki vitaweza kupata labda ndege kama timu za Piramidi na timu zingine kutoka mabara tofauti tofauti Ulaya na Asia, ambapo wanamiliki mabasi, wanamiliki pia na ndege. Kwa hiyo swala la usafiri kwao inakuwa sio changamoto. Hata pia vilabu vingine ambavyo vinashiriki ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili, hata ligi daraja la nne, wengine wanatumia mabasi madogo madogo, na wengine hawana usafiri kabisa, wanaanza ili kujichangisha na nini katika swala la usafiri na vitu kama hivi hapo. Tuambie hapo chini kwenye comment, unalizungumziaje ila hapo hivi JWTZ wameweza kutisha zaidi. Mimi naitwa MD6 Mtakatifu, hii ni VOT Sport. Subscribe YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zinapokuwa zimetoka. Mbali na hivyo pia unaweza ukatazama tamthilia Siri ya Moyo pamoja na Mikasa kupitia YouTube channel yetu ili uweze kujifunza uhalisia wa maisha ambayo yanatuzunguka katika jamii. Hii ni VOT Media, ama hakika tumechangamka.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sebana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 075469.
7345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.